Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Libe Tz Learning Desk, subscribe, share, comment video hii tujifunze lugha ya Kiarabu. Waarabu wana msemo kwamba wanasema afham lughata arabiyata madumtu adrusuha kathiran, yani nitafahamu lugha ya Kiarabu maadamu au kwa bidii zangu au maadamu ninasoma lugha hiyo kwa bidii au ninaisoma sana, ndio hiyo. Aha, kwamba saafham lughata arabiyata madumtu adrusuha kathiran, nitaifahamu lugha ya Kiarabu maadamu ninaweka bidii ama ninaisoma sana. Kwa hiyo leo moja kwa moja Libe TZ ninakuletea vitenzi kama kawaida. Tuna safari ya vitenzi 500 vinavyotajwa mara kwa mara katika Al-Kalim, Quran Karima. Vinatajwa sana katika Quran Karima. Kwa hiyo tuone mambo haya. Tumeona neno ni kada, kada, to decree au to decide au to judge. Kada, kada, yeah, kada, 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 ha, kada. Sasa hiyo ni kuhukumu au kuamua. Qada ndio tunapata mahakama ya kadhi, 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 kadha, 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 to decree, kadha, kadhi, unaona tunapata connection hiyo. Kwa hiyo kadha, kadha, tunapata mahakama ya kadhi, kadhi, kadha, kadhi, kadha. Aha, kwa hiyo kadha ni to decree au to decide, kadha. Alafu neno jingine ni nasara, nasara, nasara manake to help, yani kusaidia. Na kwa Kiarabu inaandikwa hivi na so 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 ra. Kwa kweli ni na so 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 ra, sio sa ya sin, ni so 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 so, kama sadiki, sadiki ya rafiki. Kwa hiyo ni na so ra, na so ra, nasara, nasara. Alafu tuna neno jingine hapa. Kwa hiyo tumesema nasara ni kusaidia, to help. Alafu tuna neno sabara, sabara, sabara. Kwa Kiswahili tuna neno subiri. Subiri inatokana na hili neno la Kiarabu sabara, sabara. Na pia tunapata jina la mtoto wa kiume Sabri, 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 jina la kiume la mtoto wa kiume wa Kiarabu. Au basi katika nchi nyingi wanaotumia lugha ya Kiarabu basi utasikia mtoto anaitwa Sabri, Sabri, Sabri. Kwa hiyo ni so bo ra, ni sawa na kusema subira, subira, subira. Kwa hiyo sabara, alisubiri wakati uliopita. Yasbiru, yasbiru, anasubiri, yani yeye huwa anasubiri, yasbiru. Sasa hii inakuwa yasbaru, yasbaru. Kwa hiyo sabara, alisubiri, sabara, yeye alisubiri, ana uvumilivu. Sabara, to be patient, to be patient. Kwa hiyo kuwa mvumilivu inatengenezwa na maneno hiyo sa, ba, ra. Ndio hiyo subira ya vuta heri. Kwa Kiswahili tuna neno subira, ndio hiyo kutokana na neno hii sabara au subira, subra. Wengine wanatumia subra, yote ni sawa. Neno jingine ni jara.
Jara, hii ni jara, unaivuta kwa sababu hii ni long ya, yani ni ya iliyo ndefu. Jara, jara, jara maana yake to fall au to turn, to run, yani kufuata au kukimbia. Jara. Mani jara, nani aliyekimbia? Man jara, Sadiq. Man jara, rafiki, nani aliyekimbia? Unasema Hasanun jara amsi, kwamba Hasani alikimbia jana. Man jara, kwa hiyo jara ni kukimbia, jara kukimbia. Kwa hiyo to fall, to run, maana yake ina maana hiyo kufuata mtu au kukimbia. Kwa hiyo inaundwa na maneno ya mizizi au roots, jim, jim, ra na ya. Jara. Aha. Alafu kuna neno jingine ni hivi kwamba masa, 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 masa ni to touch, kugusa. Masa, masa, to touch, kugusa. Kwa hiyo inaundwa na mim kama mzizi wa kwanza, mzizi wa pili ni sin, mzizi wa tatu ni sin. Kwa hiyo masa. Kitenzi kingine ni daraba, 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 daraba. Tunaunganisha mitambo na lugha ya Kiswahili dhoruba, daraba, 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 daraba. To strike, kama kupiga au kujigonga au kupanga mambo. Basi subscribe, share, comment. Ni mimi Libe TZ Learning Desk. Tusisahau ule msemo wa Waarabu katika kujifunza lugha ya Kiarabu. Wanasema hivi: saafham lughata arabiyata madumtu adrusuha kathiran, kwamba nitafahamu kuongea lugha ya Kiarabu au nitafahamu lugha ya Kiarabu maadam ninasoma sana au kwa bidii. Mungu akubariki sana. Subscribe, share, comment, warushie marafiki zako video hizi ili waweze kuenjoy na wao. Asante sana kwa kutazama. Shukran jazilan, maa salama.